Sababu haya mafunzo tuliyopeana leo yatakuwa sio mafunzo ya kwanza na ya mwisho, yatakuwa ni mwanzo mzuri wa kuweza kubadilishana mawazo, kubadilishana uzoefu kati ya sisi na ninyi. Na haya mafunzo ya leo nimeyaleta kwenu kwa maana moja kubwa, kwamba wanahabari ninyi kalamu zenu ni muhimu na ni silaha tosha kabisa ya kuweza kusaidia haya mapambano. Ni imani yetu sisi mamlaka ya kwamba haya mafunzo mliyoyapata sasa yatasaidia ninyi kwenda kuelimisha Watanzania wote kwa umri wote walionao, bila kujali ni kundi gani, liweze kusaidia ili tuweze kuachana na dawa za kulevya. Sisi tunaamini mamlaka ya kwamba tukishirikiana wanajamii wote na kila mmoja akajua kwamba dawa za kulevya zina athari kubwa kwa jamii. Ni wazo langu kabisa na ndiyo nia ya serikali katika swala zima ile ya mapambano kuhakikisha ya kwamba sasa tunahitaji kizazi cha Tanzania kisichotumia dawa za kulevya. Na hili litafanyikaje sasa? Sisi utajiri wetu mamlaka ya kupambana na hii dawa za kulevya, utajiri wetu kwenu ninyi wanahabari ni kutupatia taarifa. Tunachotaka kwenu kutoa ujumbe ni nini? Muwe na imani na endeleeni kujenga imani na hii mamlaka. Mamlaka ipo na ipo kisheria. Mamlaka iko na watumishi ambao wana uweledi, na sio uweledi tu, tunao watumishi wote ambao wao tumewafunda vizuri, na sio kuwafunda vizuri tu, tunakuwa tunafuatilia nyendo zao siku kila siku kuhakikisha ya kwamba hawa watumishi wa mamlaka wanakuwa ni watu safi ambao ukiwapa taarifa wakati wowote wataitumia vizuri ile taarifa, na wala mtoa habari hawezi kuumbuka hata mara moja. Nafasi yake atatusaidia sisi mamlaka namna ya kuweza kukamata na hizi dawa za kulevya. Hili lote linawezekana kwa maana kwamba kila mmoja akichukia dawa za kulevya, ina maana atakapokuwa anaona jambo lolote, ashirio lolote au biashara yote ambayo inahusiana na dawa za kulevya, atakuwa tayari kutupatia taarifa sisi mamlaka, atakuwa tayari kutupatia taarifa hizo vyombo vya ulinzi na usalama mahala popote, atakuwa tayari kutupigia simu muda wowote, ni mchana ni usiku, saa 24, sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Na zaidi niseme ya kwamba ninyi wanahabari, jioneni kwamba na ninyi mnaichukia hizi dawa za kulevya. Lakini pale ambapo itaonekana mmoja wenu atakapokuwa ametusaliti, sisi sheria yetu ipo wazi, hatutamuonea aibu mwandishi wa habari au mwanahabari yeyote atakayejihusisha kwa njia yoyote, au yeyote atakayekuwa na taarifa halafu sisi akatuficha. Sisi pale tutarudi kwenye sheria yetu. Sheria yetu namba 5 ya mwaka 2015 inasema nini? Sisi tutakupeleka mahakamani ili kusudi uweze ukatumikie. Kwa hili sasa niseme kwamba wanahabari, jioneni katika hili kwamba kufanikiwa kokote kwa kuzuiwa kwa dawa za kulevya, na ninyi ni sehemu ya hilo jambo. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanikiwa, jioneni na ninyi kwamba mafanikio ni yenu. Kikubwa kama nilivyosema hapo awali kwamba tusaidieni sisi, tupeni taarifa muda wowote, alafu tutawatumikieni. Lakini zaidi liliongelewa hata hapa kwamba wakati mwingine ninyi wanahabari mnakuwa mnasita kuhusu kutoa taarifa kutokana na kwamba mnakuwa na wasiwasi kuhusiana na kumlinda mtoa habari. Na hapa nimesema kwa sababu imetajwa mamlaka nyingine na mimi sio msemaji wa mamlaka ile. Ninachotaka kusema kwenu ni nini? Inapotokea kwamba unatoa taarifa kwenye eneo lolote ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama, unapokuwa labda pengine una hofu kwamba ni vyema basi hizo taarifa tuletee sisi watu wa mamlaka. Nina imani sisi tu uadilifu. Tu uadilifu katika maana ya kwamba tutamlinda mtoa habari popote pale alipo, na sisi niwahakikishie kama hizo taarifa tutatupatia sisi watu wa mamlaka, hutasikia popote mtoa habari anaumbuliwa. Na ikitokea pengine umetoa taarifa kwenye vyombo vingine na pengine ukaonekana umeumbuliwa, ni vizuri zaidi ukatutaarifia sisi mamlaka. Sisi kwa sababu wale ni wenzetu, tunajua namna gani ambapo sasa tutalifanyia hilo kazi haraka. Na zaidi tunachokitizama hapa ni kuangalia pia usalama wako. Mnaweza kuwa na nia njema ya kutaka kutupatia taarifa, lakini usalama wako ukawa una mashaka. Kama hivyo mtu ametoa taarifa au mtu ameandika taarifa fulani, linakuja jambo la kusema ya kwamba mimi nakwenda gerezani, natumikia kifungo changu, lakini siku ya siku nikitoka mimi nitaonyeshana na wewe. Kwa hiyo taarifa kama hiyo usikae nayo. Usikae nayo kwa maana kwamba Tunalotaka tunatakiwa sisi mamlaka tuone njia nzuri namna sasa ya kulifanyia kazi, kwa sababu hata kitisho kikitolewa, kama tuna ushahidi wa kutosha, huyo huyo alotoa ushahidi huko, nani alotoa hilo tamko huko kwa aliko, sitamuongezea tena mahakamani kusudi akaongezewe kifungo, ili siku ya siku akitoka huko na wewe utakuwa umeshakufa au utakuwa umeshazeeka. Kwa hiyo la msingi ni hilo kwamba muwe na imani na vyombo vyenu vya umma, muwe na imani na mamlaka yetu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya, muwe na imani na watumishi ambao wameaminiwa na Mheshimiwa Rais, wamepewa nafasi hii. Lakini chini ya uongozi wangu mimi niwahakikishie ya kwamba kila taarifa mnayoitoa kwetu itakuwa ni siri, na sio siri tu, itakuwa ni siri kubwa ambayo itatusaidia katika hili. Sasa niseme la mwisho kwamba kule katika maeneo yenu mnapoishi, chochote unachokiona kinahusiana na hii dawa za kulevya, usikichukulie poa. Ni vizuri tuletee hizo taarifa zetu, taarifa kwetu sisi mamlaka. Sisi kwa sababu niko na wataalamu, niko na wasaidizi ambao wana uweledi. Unaweza ukatuletea jambo dogo likatusaidia sisi kupata jambo kubwa zaidi. Na hata mafanikio mnayoyaona yametokea tangu uhuru umekuwepo, yametokana na taarifa zenu ninyi wa Tanzania. Sasa tumieni hii nafasi ya kwamba uzalendo uweze kutangulia mbele. Ndio maana hata hapa tulivyowaita ninyi waandishi wa habari na wanahabari kwa ujumla, tunahitaji uzalendo wenu ndio uweze kutawala katika haya mapambano. Wakati mwingine uwe radhi hata kutumia gharama zako za ziada kwa ajili ya kutupatia taarifa. Na wala wakati mwingine sasa isitumike pengine mamlaka ikaonekana kwamba mamlaka pengine ni chombo cha kupata chochote ili kusudi uweze kutoa taarifa. Hapana. Wewe tuletee taarifa, lakini zaidi utawaliwe na uzalendo. Na ndio maana tumewaita hata kwenye semina namna hii. Tunapowaita hivi maana yake tunabadilishana uzoefu. Hatuwaiti hivi kwa maana kwamba tunataka kuja labda tuwagawie posho na vitu gani, si ndio jamani? Inapokuwepo posho basi inakuwepo labda kwa sababu kwamba mambo yamekuwepo. Hata kama msipoambulia nyama basi mtambulia mchuzi, si ndio eh? Lakini la msingi ni hilo kwamba sisi uzalendo ndio uweze kututawala. Na ni kama nilivyoeleza hapa mwanzo ni kwamba haya madhara ya dawa za kulevya yasipokugusa wewe, usizani kwamba hayatakugusa wewe moja kwa moja. Akidhuriwa mtoto wako ni la moja kwa moja ni kwako, ukidhuriwa wewe mwenyewe moja kwa moja, lakini anaweza kudhuriwa binamu na shangazi yako au mtu mwingine yeyote Mtanzania. Sasa ukiwa na mapenzi hayo ndio itakapoweza kutusaidia. Lakini la mwisho, kasoro la mwisho kabisa, lazima niliongelee kuhusiana na moja limesemwa kwamba Watanzania wanaweza wakalima bangi alafu wakaingiza nini? Wakaongeza kipato, si ndio? Wazo la yule mdada lilikuwa zuri tu kwamba kwa namna gani ambavyo tunaweza, lakini sisi sheria yetu bado iko pale pale kwamba sheria yetu haijaruhusu kilimo cha bangi, si ndio? Na hata mataifa mengine kule yanayofanya biashara ya bangi kama wameruhusu bangi, inalimwa kwa makusudi maalum na hasa kwenye masuala ya mambo ya matibabu na vitu kama hivyo. Na hata inapokuwa inalimwa hailimwi kiholela. Unaweza ukakuta ndani ya hilo shamba la bangi kumezungushiwa fence mpaka wameweka na electric fence, kwa maana kwamba ulinzi lazima uwe mkubwa. Sasa Watanzania tukiamua kuruhusu huko bangi ilimwe, hapa tu kwenyewe hatujaruhusu, hali iko vile. Sasa tukiruhusu hali itakuwaje? Kwa hiyo la msingi hilo ni namna gani ambapo Watanzania wanaweza kujiongezea kipato, sio tu kwa kulima bangi, hilo hatuwezi kuliruhusu. Lakini Watanzania wana njia nyingine ya kuongeza vipato. Mimi niwaambie, mimi nilikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo. Tanzania hapa tuna mazao zaidi ya 100 ambayo yanaweza yakalimwa ya chakula na biashara, ambayo mtu anaweza akalima na akapata hela. Swala ni wewe kuangalia tu connection na mambo gani ambayo unaweza ukapata soko la kutosha. Kama mfano kwa sasa hivi soya. Soya ni zao ambalo lina soko kubwa na uhitaji ni mkubwa. China inatuhitaji soya tupeleke zaidi ya tani ya tani hata tani si ngapi kwa mwezi. Watanzania bado hatujaweza kukidhi hilo soko. Kwa hiyo unaweza kaangalia tu. Na sio hivyo tu. Hapa karibuni mimi kabla sijafika hapa kulikuwa nini? Wenzetu wa Misri wanahitaji mahindi ya njano. Mahindi ya njano wanataka kila mwezi tuwapelekee meli nzima. Sasa wao wakasema kwa mwaka kama tutaweza tupeleke tani 75,000 kwa mwaka mahindi ya njano. Je, nani anaweza? Yaani kwa mwezi upeleke labda tani ngapi? Labda tani moja na zaidi. Nani ana uwezo huo? Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambao sisi tunaweza kushindwa, kwa maana kwamba bado uhitaji wa mazao mengineo ni mkubwa zaidi. Mtanzania anaweza akapata kipato, si lazima alime bangi, lakini anaweza akajihusisha na swala lingine.